Tanzania wana matumaini na wote wenye taaluma hii kwamba uwepo wenu mtaleta majibu, lakini pia ushiriki wa kongamano hili mtatafuta suluhisho za changamoto zote ambazo zinahusiana na shughuli za uhandisi. Kwa hiyo ujumbe hapa, tumieni vizuri siku hizi mbili kufanya mapitio ya mafanikio yenu, fanya mapitio ya kina kwenye changamoto zenu, halafu ziorodhesheni kama ambavyo amesema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kikao hiki kitoe majibu, na kama majibu hayapatikana kwa upande wenu, basi toeni ushauri kwa serikali, na yale ambayo mnataka yaboreshwe, serikali iko tayari kuyafanyia kazi, na kikao kijacho kitatoa mrejesho wa hayo ambayo mnataka serikali yafanyie kazi. Nipata nafasi ya kutembelea mabanda machache hapo nje, nimeona maendeleo makubwa kabisa ya teknolojia, teknolojia ambazo sasa zinatumika katika kufanya kazi. Tunataka kuona teknolojia zile zikitumika pia katika kuboresha ustawi wa Watanzania. Nimeona kazi nzuri zinazofanywa na makundi ya Watanzania wenyewe. Nimeona pia teknolojia inayobuniwa na Watanzania wenyewe. Tumeona magari, tumeona huko namna ambavyo watu wamebuni mitambo mbalimbali, pikipiki za miguu mitatu. Haya yote haya mmeyabuni nyie. Lakini pia nimeshuhudia kampuni za wazawa ambazo awali zilishirikiana makampuni ya nje yaliyoleta teknolojia na teknolojia ile kuihamisha kwenda kwa wahandisi wa ndani, na sasa wahandisi wa ndani wanaendesha makampuni yao kwa teknolojia ile kwa faida zao. Nimetembelea Dem Group, nimeona wanatengenezea nguzo sasa za zege kwa ajili ya kupitisha umeme. Awali tulikuwa tunaagiza nje, sasa tunaagiza ndani hapa. Hongera sana. Endeleeni kuwa wabunifu zaidi ili nchi yetu isibaki nyuma na kuendelea kuwa tegemezi kwa mataifa yaliyoendelea katika teknolojia. Dunia ya leo ni ya teknolojia. Tunatarajia wataalamu wetu mtakuwa wabunifu na kuchagiza maendeleo ya teknolojia hapa nchini kwetu. Nimetembelea banda la TTCL, wanasambaza mkongo nchi nzima ili kuwafikisha Watanzania kwenda kutumia TEHAMA katika maendeleo yao. Leo TEHAMA kupitia TTCL itafundisha madarasani bila hata walimu. Kwa kutumia teknolojia wanafunzi wanaweza kujisomea kwenye maeneo mbalimbali na mwalimu anakuwa mshauri. Haya ni maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo TTCL tufikisheni mahali pazuri sasa kama ambavyo mmeamua. Tuwapigie makofi TTCL. Kwa mfano ujenzi wa barabara za lami, tuna taasisi yetu ya TARURA inayojenga lami kwenye miji yetu midogo, makao makuu za halmashauri na wilaya, za kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, 5 mpaka 10. Mimi sina mashaka na nyie mna uwezo wa kuichukua miradi hii na kuisimamia. Kilomita 1 ya lami na taaluma ulionayo ya ubora wa barabara ya lami, barabara ya upana wa mita 5 mpaka 6, sidhani kama utashindwa. Ukachukua milioni zako 350 mpaka milioni 500, ukatumia vifaa vilivyoko huko huko, mali ghafi zilizoko huko huko, ukajenga barabara kama eneo la kuanzia. Na TARURA sasa mko hapa, chukueni hili mwanze kulifanyia kazi kwa wahandisi ambao wa Tanzania wenye uwezo walioipambao wanaweza kufanya kazi hiyo, wajenge wao ili waanze kujifunza kujenga kilomita 1, 2, 3, baadaye watahamia TANROADS kwenye barabara kuu na viwango vile. Hili linawezekana. Hebu tuanze.
Jina langu naitwa Engineer William Christian na ninafanya kazi Wizara ya Maji, ni mkurugenzi msaidizi idara ya usambazaji maji na usafi wa mazingira. Ninashughulikia swala la sanitation na hygiene. Awali ya yote nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kuisimamia Nchi yetu na anavyoendelea kupromoti sekta ya uhandisi na anavyoruhusu kuweka mazingira ambayo sasa ni rafiki mpaka leo tukawa na mkutano mkubwa kama wa leo ambao ulikuwa na waliohudhuria wanakaribia 4,000. Lakini nishukuru tena kwa kuweza kuruhusu tena viongozi wa juu wa serikali waweze kuhudhuria mkutano huu. Kumshukuru Mheshimiwa Rais ambao Samia Suluhu mama yetu, maana yeye ndiye anaruhusu fedha hizo zitumike kwenye maeneo hayo. Sasa ukiangalia vizuri kwenye mkutano wa leo, tunasema kutupeleka kwenye hatua nyingine, na unakwenda sasa kwenye kusambaza na kwenye tasnia nyingine, maana dili na wanashughulika na wananchi kuhakikisha kwamba wananchi wamepata huduma ya kutosheleza. Sasa nitoe wito sasa, tunatakiwa sasa kama kina mama kama wewe na wenyewe wanaweza kufanya kazi ya uhandisi tena wakaifanya vizuri sana. Na ukiangalia kwa takwimu ya leo inaonekana
Mimi naitwa Engineer Mathias Mwambona, ni owner wa Kasumo Technologies.
At an overview of project management and projects, also be looking at understanding the different dynamics within the various projects that are undertaking, and we will show a few examples of the projects currently in execution and even the ones that have been completed in terms of infrastructure development.
Tunashughulika na design software. We are pioneer in the country. Software zote za design zote kwenye miundombinu ya maji, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji machafu, miundombinu ya maji ya mvua, miundombinu ya mining pamoja na viwanda pamoja na majengo kwa ujumla wake, vitu vyote vinahusika katika maeneo hayo.
And then we'll also be looking at the principles of applying project management within our practices as engineers, ensuring of our nation, the vision that we are implementing, and also the relevance of making sure that we are delivering value, we're driving impact within the projects that we are implementing as engineers, being the core competence within the development of.
Sisi Tanzania ndio wawakilishi wa design software. Kwa kweli tunashukuru serikali kwamba wanatuheshimu wahandisi.
So to start off, the fact that we are standing here and speaking with engineers, professional engineers, also tumeona wengine wameapishwa leo, and we have seen the ones who actually stand out, meaning they're doing very well.
Sasa tukirejea kwenye software, changamoto kubwa ambayo ipo, labda kwa nini tunapiga sana kelele, ni kwamba designers kwenye maeneo tofauti tofauti, consultants,
From what I can draw from the speech from our Honorable Prime Minister, there's a lot of work in terms of infrastructure, in terms of construction, and in terms of development that is happening, and that is all done by engineers.
kuna changamoto ya uzoefu na matumizi ya vitendea kazi vya namna hii, au tunaita CAD software. CAD software. CAD software ni computer aided design software au solutions ambazo zinahusika kwenye miundombinu kama ambavyo nimesema pale mwanzo.
Hii miradi yote ambayo tunaiona na tunaifurahia kama nchi, as a nation, they wouldn't be possible if we did not have the skills that we actually have as engineers.
Kwa hiyo tunawashauri wahandisi, tunawashauri ma-architects, tunawashauri miners, tunawashauri stakeholders tofauti tofauti kwenye maeneo ya designs kwamba we have the solution.
So the triangle you are seeing here is just to give you an overview of the skills that are required for engineers globally or engineering professionals. The technical skills, we come from different fields. We come with a lot of civil engineers in here, but maybe also telecommunication engineers, mechanical engineers as well, and all other related areas of engineering.
Ofisi yetu iko Hugo House Kinondoni. Tunapatikana hapo first floor, Kasumo Technologies, mtatukuta hapo. Lakini pia kwenye mtandao ukienda ukitype tu Kasumo,
So you have obviously done a lot of work to get to where you are, and you've got the technical skills, those hard skills, the science, you have it down.
kasumo.co.tz tutatupata. Tuko Facebook, pia tuko Instagram.
That's the first part of our talent.
Kwa jina naitwa Suleiman Hassan, natokea kampuni inayojulikana kwa jina la Afrizania Building Material Company Limited, kwa kifupi tunaita ABM. Sisi ni masupplier wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Vifaa vyetu ni vya local, lakini pia vipo vingine vile vya kutoka nje imported, kama mnavyojionea baadhi ya material ambayo tumeweza kuja nayo hapa. Tukizungumzia swala zima la uwekezaji sasa hivi Tanzania kwa kweli tunaona mwendelezo mzuri wa sekta binafsi hata sekta za serikali kwenye swala zima la investment. Na tunapokuja kwenye issue za viwanda tunashukuru kama masupplier tunaona namna hatua inavyokuwa kwa sasa hivi, namna ya usambazaji wa vifaa vya ujenzi, uhitaji wa vifaa vya ujenzi. Tunashukuru kuona namna mama naye anavyotufungulia nchi yetu kwenye swala zima la uwekezaji. Tunaona wawekezaji mbalimbali wanakuja kutoka nje, wawekezaji wazawa. Kwa hiyo sisi kwa kama kampuni ya kizawa ya Kitanzania tuko very much proud na jitihada ambazo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anazofanya katika kukuza investment ya vifaa vya ujenzi, investment ya industry nzima ya ujenzi. Kwa kweli kama mnavyoona day by day maujenzi yanaendelea. Tanzania yenyewe kuna maujenzi ya madaraja, maujenzi ya miundombinu tunayaona, majengo mbalimbali tunayaona. Kwa hiyo Nchi sasa hivi ipo kwenye uhitaji mkubwa wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Sisi ofisi zetu zinapatikana Nyerere Road, kwenye jengo moja inaitwa Jax Plaza. Ofisi zetu ziko hapo. Kwa kweli mtu yote anayekuja ofisi zetu tunasema kwamba all material under one roof. Yani unapata pale kila kitu. Vifaa kama vya steel, kama BRC, nondo, ukija kwenye swala zima la finishing material, gypsum powder, gypsum boards, ukija kwenye swala la rangi unakutana nazo ABM. Kwa kweli tunasema ABM material yote ndani ya nyumba moja. Unakuja unachukua nyumba yako pale unaenda kuiassemble kwenye kiwanja chako. Natoa wito kwa wadau mbalimbali wanaojihusisha na sekta ya ujenzi, tunawakaribisha sana ABM. Tunasema ABM ujenzi wetu, nguvu zetu. Karibuni sana ABM.
Habari za jioni. Mimi kwa jina naitwa Catherine Munguti, ni meneja mwendeshaji wa kampuni ya Multicable Limited, kwa ufupi MCL. Tumefika hapa leo Mlimani City kwenye siku ya mainjinia ya mwaka 2023. Jamani, tunawakaribisha wote kwenye banda letu, tuna vifaa vingi. Mkiangalia kwenye ukuta wetu ambao tumeremba kwa siku ya leo, tulianza kwa kuzalisha sufuria, tukaendelea tukazalisha kebo hadi tukafikia kuzalisha na product ya mwisho kwa mwaka 2023 ambao ni mita za energy. Sisi binafsi kampuni yetu ni nzuri, tuna bidhaa nzuri, ni quality nzuri na uhakika kabisa wa bidhaa kwa kutumia manyumbani, kwenye mabanda, kwenye viwanda na pia huko porini pia. MCL tunapenda sana kuwapa ushirikiano wateja wetu kwa sababu sisi tunaamini mteja ndio kila kitu katika kampuni. Mteja ndio anatuwezesha sisi kama kampuni kuweza kuendelea na kusogea kupiga hatua katika kampuni. Sisi kama kampuni pia tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha sisi kama kampuni na viwanda wetu kwa kushushia kodi na kutuwezesha sisi kuendelea kupata bidhaa vya uzalishaji kwa bei nafuu kabisa. Tunaishukuru sana serikali hii na tunaiombea iweze kupiga hatua mbele ili sisi kama Watanzania tuweze kuendelea zaidi. Nawashukuru sana, tunawakaribisha sana Mlimani City. Tutakuwepo siku ya leo, tutakuwepo na siku ya kesho pia mpaka jioni saa 12. Tupo tayari kuwahudumia wakandarasi wote, wananchi wote, karibuni sana MCL. Ofisi zetu zinapatikana mjini, tuko pale India Street karibu na Clock Tower, ofisi zetu. Mkifika pale tuna showroom pale chini, naomba mtupigie, tuko tayari kuwahudumia. Karibuni sana, asanteni sana.
Iandae mpango mahususi wa kuwaendeleza wahandisi wanawake ili waweze kusajiliwa kwa wingi zaidi wanapokuwa tayari wamehitimu masomo yao ya uhandisi. Swala hili litekelezwe kwa ushirikiano na wadau wengine wa uhandisi. Nne, Wizara ya Ujenzi, tenga fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wahitimu wa fani za uhandisi kufanya mafunzo kwa vitendo na hatimaye kusajiliwa kwa wahandisi wataalamu kupitia programu inayoitwa Structural Engineers Apprenticeship inayosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi, kwa sababu bado tunahitaji wahandisi wengi zaidi wahitimu wapate fursa hiyo na hatimaye kuongeza idadi ya wahandisi mahiri. Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, simamia programu niliyoitaja hapa kuhakikisha kwamba hata wale vijana wamemaliza darasa 7 huku chini tunawaandaa, tunawatengeneza, lakini tunawapatia ujuzi wa shughuli mbalimbali za kazi ambazo zitawasaidia pia, zitawaingiza pia kwenye sekta ya ujenzi na watakuwa mafundi, wakati hawa huku ndio wanakuwa wakuu wa taasisi hizo. Tukifanya hilo, tutakuwa na kundi kubwa la watu ambao wanaimarisha sekta ya uhandisi kwenye maeneo yetu. Tano, nitafurahi sana kuona leo mmekula kiapo cha uadilifu hapa. Hivyo basi kila mmoja aende kukiishi kiapo hicho na kutenda kazi kwa kadiri ya kiapo kilichosema. Kama ulikuwa tu umetamka tamka maneno kwa sababu ya upamoja, rudi kisome vizuri, ili mkimaliza hapa basi kila mmoja akaishi kadiri kiapo kilivyosema na kadiri ulivyokitamka. Ni matarajio yetu kwamba mtafuata mwenendo wa waliowatangulia katika kuboresha sekta hii. Hongera sana, nawatakia kazi njema.